Yanga wana kikosi kizuri, wana kocha mzuri, benchi la ufundi wametuliza akili, na ndio maana unaona hawapunguzi wachezaji, wanazidi kuongeza wachezaji wenye quality na kila kitu. Kwa hiyo yani ligi hii tunavyoona inavyoendelea kwenda, quality inazungumza timu gani itakuwa bingwa na timu gani ambayo itakuwa sio bingwa.
Unaamini wamezidiwa wapi leo Young Africans?
Yanga alipozidiwa, Yanga hawajazidiwa sehemu yoyote. Yaani walipofungwa na walikuwa bora katika sehemu zote, kwa sababu ulikuwa unaona kabisa wanapeleka mashambulizi na mabeki wanazuia vizuri, katikati kiungo anacheza kwa wakati wake. Umeona, yani ulikuwa unaona kila sehemu namna ambayo Boka ndo mwanzo kikosi cha kipindi cha kwanza Boka ndo alikuwa anapwaya, sababu alikuwa hayuko vizuri, hayuko fit kabisa.
Kwa hiyo kilichoigharimu unaamini ni ile kadi nyekundu?
Kadi nyekundu imewagharimu kwa sababu angekuwepo Ibrahim Bacca pale ndani, Yanga muda wote angekuwa kwenye goli la Azam na goli lingefungwa. Wangefungwa sio moja tu, wangefungwa zaidi ya moja kwa sababu Azam hawana kikosi. Yaani sijaona we timu iko pungufu, bado nyie ndo mnazuia goli moja mnazuia. Wewe fikia hapo kuna timu hapo.
So wasema wamekutana na timu bora.
Timu bora nani?
Azam FC.
Azam wakutana timu bora. Ya wakisema hivyo labda ni sawa kutokana na wao wameangalia quality yao inaweza isilingane na nani? Na Azam. Labda nilikuwa naona kitu kama na Yanga, na nimeona kitu kama hicho kwa sababu nilikuwa naona kabisa wanazuia wao. Wao sio kikosi bora. Yaani ushindani kwenye ligi hii kwa Azam hamna ushindani wa design yoyote. Kwa sababu kwa
Kwa hiyo kupoteza leo imekuwa kama afadhali kwenu nyie.
ya at least kidogo afadhali. Tunaombea na mechi nyingine apewe kadi nyekundu mwingine wapungue.